Na utafiti wa hivi punde uliofanywa na kampuni ya utafiti wa Infotrak umefichua kuwa asilimia 72 ya Wakenya wanahisi nchi inaelekea katika mwelekeo usiofaa, ilhali asilimia 15 wanahisi nchi ina mwelekeo sahihi. Kulingana na kura ya maoni iliyotolewa Jumatatu, asilimia 12 hawajui ikiwa nchi imechukua mkondo unaofaa au usiofaa, huku asilimia 2 wakikosa maoni yoyote. Utafiti huo pia ulionyesha kwamba asilimia 73 ya Wakenya hawaungi mkono sheria ya fedha mwaka 2023 ambayo kwa sasa utekelezaji wake umesimamishwa na mahakama. Na kama Alice Diana anavyoripoti, utafiti huu uliofanywa kuanzia Julai tarehe 3 hadi Julai tarehe 8 mwaka huu ulihusisha watu 2400.
I, William Samoei Ruto.
Huku serikali ya Kenya Kwanza ikiwa imekaa madarakani kwa miezi 10 sasa tangu ilipochukua madaraka kutoka kwa serikali iliyoondoka ya Jubilee, Wakenya wengi wanahisi kuwa nchi inaelekea katika mwelekeo usiofaa. Utafiti mpya uliotolewa na kampuni ya utafiti ya Infotrak inaonyesha kuwa angalau asilimia 72 wanahisi nchi haielekei kwenye mwelekeo sahihi, huku asilimia 15 wakiwa sawa na mwelekeo ambao nchi inachukua. Wakenya ambao wanahisi nchi inaelekea katika mkondo usiofaa walitaja gharama ya juu ya maisha kwa asilimia 93, ukosefu wa ajira kwa asilimia 23, umaskini kwa asilimia 19 na utawala duni kwa asilimia 14. Sababu nyingine zilikuwa siasa mbaya, ufisadi uliokithiri, elimu duni, ushuru wa juu, kuongezeka kwa ukosefu wa usalama na ukabila.
Region-wise, how does it populate? Wrong direction. The highest score came from Nyanza at 82%, followed by Western, which had 79%. The region that had a little bit lower score compared to the overall was Central at 61%, followed by Northeastern that recorded 67% for those who opined the country is headed in the wrong direction.
Utafiti wa Infotrak pia umeonyesha kuwa asilimia 34 ya waliohojiwa ambao wanahisi nchi inaelekea katika mwelekeo sahihi walitaja kuwa serikali inafanya kazi nzuri. Asilimia 29 walisema ni kwa sababu kuna amani nchini, asilimia 19 walihisi gharama ya maisha ni nafuu na asilimia 14 walisema mgombea wao yuko madarakani.
What of the right direction? The highest score came from Central at 22%, those who believe the country is headed in the right direction. And this was followed by Northeastern at 21% and Rift Valley at 19%.
Asilimia 75 ya wale ambao hawajaridhishwa na mwelekeo ambao nchi inachukua wanafikiri rais anahusika na mwelekeo mbaya, huku asilimia 85 ya wale wanaofurahia mwelekeo wa nchi wanafikiri rais anawajibika kwa mwelekeo mzuri.
The president was mentioned by 81% as a figure that contributes to the country headed into the right direction, and that was mentioned by the 81%. The citizen, us, wananchi, they contribute to 8%. Parliament was mentioned by 3%. Then the executive, which include the ministers or the cabinet secretaries, at 3%. Religious leaders at 1% and opposition 1%. This 1% was also shared with the county assemblies. The president is a double-edged sword, according to the Kenyans. He was mentioned by 75% as the main reason the country is headed into the wrong direction. The executive had 9%, Parliament 4%, us citizens 3%, then of course all leaders and the opposition shared 1% each.
Kulingana na utafiti wa Infotrak, gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa ajira ni masuala mawili makuu ambayo Wakenya wanataka yashughulikiwe haraka. Sababu kuu za gharama kubwa ya sasa ya maisha kulingana na waliohojiwa ni kuongezeka kwa bei ya mafuta, ushuru wa juu na mfumuko wa bei. Kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambayo utekelezwaji wake kwa sasa umesitishwa na mahakama, kura hiyo ya maoni ilionyesha kuwa asilimia 75 ya Wakenya hawaungi mkono sheria hiyo, huku wengi wao wakitoka maeneo ya Nyanza, Magharibi, Nairobi, Mashariki na Pwani. Utafiti huo ulifanyika kuanzia Julai tarehe 3 hadi Julai tarehe 8 mwaka huu na uliwahusisha watu 2400.
Wakenya wenye umri wa zaidi ya miaka 18 kutoka kaunti zote 47 walihojiwa na ukusanyaji wa data ulifanywa kupitia mahojiano ya simu. Alice Diana, Dira ya Hope TV.